Ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, bado tunaendelea, bado tupo mtaani nikiwa na mimi mtangazaji wenu naitwa Elena Steven. Hapa tupo na dada yetu, tutaka tumuulize kuhusu hili la swali letu. Shikamoo dada.
Marahaba.
Mzima wewe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, eti dada, kujiuza ni kunasababishwa na umaskini au tu ni hulka ya mtu?
Kwanza kabisa kwa maoni yangu mimi naweza nikasema hawa wadada kwanza tuseme ni makuzi katika mazingira waliolelewa. Unajua jamii yetu inakuwa inahukumu kitu kabla ya kudadisi. Sijui unaelewa. Kwanza kabisa wadada labda wangekuwa wanaulizwa chanzo cha mpaka wewe kufikia kuingia huko. Umaskini unachangia kutokana na familia zetu, alafu pia vile vile makundi. Mfano kama mimi ni mtoto wa kike au mimi ni mwanamke, unakuta mwenzangu anakuwa na vitu vizuri bila mimi kujua yeye anavipata wapi. Sijui unaelewa. Mwingine familia yake kweli iko vizuri, anahudumiwa na familia yake, anapendeza, anakula vizuri, anatumia mapambo ya gharama. Alafu unajikuta mimi ambaye nimetoka katika familia ya kimaskini nakuwa sina uwezo wa kuwa na vile vitu. Kwa unajikuta sasa ndipo pale ninaposhawishika na kusema kama ajira sina, kaka kanitongoza hapo, kwa nini siende naye nikajiuza ili nipate na mimi kupendeza. Kwa mimi naweza nikasema umaskini sio chachu kubwa sana, ila ni tamaa, kwa sababu wadada wengi wanakuwa na tamaa ya kuona mfani ana muonekano mzuri, bila kujua ule muonekano anaupata vipi, ndipo pale anaposhawishika. Hayo ni maoni yangu mimi. Na tukizungumzia swala la umaskini, mimi nadhani tumekuwa tangu enzi za mababu zetu, kwa sisi tuliolelewa mazingira tofauti ya shamba huko, unakuta kila kitu kinapatikana, chakula tunakula, tunavaa kutokana na jinsi wazazi wetu ambavyo wametulea. Lakini tunapokuja hapa mjini unakutana na mazingira yako tofauti, na mwingine anakuambia huwezi ukawa na mwanaume mmoja, especially labda msichana umeolewa au mwanamke kaolewa, anaona mahitaji muhimu labda apati kwa mume wake. Kwa ndio pale unakuta wasichana wenzake wanambia huwezi ukawa na mwanaume mmoja, lazima ufanye hivi ili upendeze, lazima uishi hivi ili upendeze. Kwa hayo, huo ndio mtizamo wangu mimi.
Sawa dada, umeongea vizuri, nimependa. Sasa ila kuna wengine kwao hela ipo, pesa zipo, unakuta tu nani ndio kashajiwekea hivyo.
Ndio maana nikakwambia kwamba vikundi na ushawishi wa wasichana wenzie. Mimi nimekwambia kwamba naweza nikawa na rafiki ana vitu vya gharama na kila kitu, au nyumbani kwao anahudumiwa kila kitu, lakini kashaingia katika yule rafiki yake anafanya vile.
Sasa kazi zipo, kuna kazi nyingi za kufanya, unapata hela, sio mpaka uingie kule.
Sawa. Sasa unakuta mwingine hataki ile kujishughulisha. Kuna wadada wengi mbona wanauza mama ntilie, eh? Kwani wale ambao wanajiuza hawezi kuuza mama ntilie na ni wazuri, lakini wameshajiwekea kwamba mimi nimejitoa muwanga, kwamba mimi kazi yangu ndo hii, nifanye hivi. Kwa maana kwamba yule anayefanya hivyo na unakuta nyumbani kwao ana kila kitu, kwa maana kwamba ile ni tamaa. Sijui umenielewa? Ile inakuja kwamba ni tamaa ambayo yani sasa nataka kitu kwa haraka kwa muda mfupi.
Mfano kama hivyo mwenzake shoga yake ana simu kubwa, yeye ana simu ndogo, kwa anaona mimi bora nifanye nijiuze nipate simu.
Ndo hilo mwanzo nimekuambia kwamba ni nini? Ni tamaa. Tumelelewa katika mazingira tofauti na wazazi wetu wamekuwa na vipato tofauti. Tumeolewa na wanaume wana vipato tofauti. Sijui umeelewa? Ndio maana nikakwambia kwamba kuna mwingine anakuwa na rafiki yake, anamuona mwenzie ana simu kubwa, ana mapochi ya gharama na manywele. Kama sasa hivi unakuta wadada ana nywele iko mpaka mgongoni, mwenzake ana twende kilioni. Saa ngapi atawaza kwamba eti kwamba nikafanye kazi ya mama ntilie? Kwa atakapokutana na jamaa twende fast hapo nakupa 50,000, anaona kazi si ndio hii, kumbe inalipa. Kwa hawezi kwenda kuumia na moshi wa mama ntilie au kuchoma chapati au sambusa akatembeze mtaani, anaona bora niende tu kujiuza, kumbe kuna pesa ya haraka. Hajui kwamba baadaye inamsababishia maradhi. Kwa sababu kama umeamua kusema kwamba mimi sasa najiuza, kwamba hapo baadaye wewe maisha yako yatakuwaje? Utawapa shida jamii inayokuzunguka. Kuna maradhi mengi tofauti na ya ukimwi. Kuna maradhi mengi ambayo yanasababishwa na ngono. Japo watu wengi wanajua kwamba ukimwi peke yake ndio unasababishwa na ngono. Hapana. Kwa sisi wanawake kwanza, unapokuwa unatembea na wanaume tofauti tofauti, hata maumbile yako yanabadilika.
Huo ndio mtizamo ambao mimi.
Sawa dada, kwa hiyo watu wanaofanya hizi kazi wanaojiuza, yaani wewe unawapa ushauri gani?
Kwa mimi naona sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri, japo wao wanasema kwamba wanajitafutia riziki, lakini sio njia nzuri. Kwa sababu kazi zipo nyingi. Ukishindwa kuuza mama ntilie, na hao wengine ni wasomi, wamesoma, wana uwezo wa kuajiriwa. Sijui naelewa. Mwingine ana akili ya kusema kwamba mimi na uwezo wa kufanya biashara. Unaweza ukafanya biashara. Sasa hivi watu wanafanya biashara mpaka mitandaoni. Utandawazi umekuwa. Umeshindwa kusema kwamba ninashindwa kwenda kufungua frame, labda ni gharama. Unaweza ukafungua tu kwenye ma Instagram huko, WhatsApp, ukafanya biashara na ukapata wateja. Na ni kazi nzuri ambayo huu utakuwepo huko nyumbani tu, huku unatangaza biashara yako na wateja unapata pesa kwa staili hiyo. Kwa ushauri wangu mimi naona sio vizuri. Na kitu kingine ambacho nilikuwa nakishauri serikali iingilie kati hili swala, kwa sababu sasa hivi sio wanawake tu, mpaka wanaume nao wanafanya hiyo kazi. Kwa sio kitu kizuri, tunakuja kupotosha jamii zetu ambazo baadaye tunakuja kupata watoto ambao sio. Kwa sababu kizazi chetu sisi, mfano kama mtoto mdogo kama huyu hapa, ukamwambia kwamba mama yako alikuwa anajiuza, tayari unamuathiri. Na ndio nguvu kazi ya kesho. Binti wa miaka 20, 18 anajiuza. Kijana wa miaka 18, 15 tayari analawitiwa na wanaume wenzake ili apate pesa ya kujikimu kimaisha, kitu ambacho hakipendezi. Sasa kesho tunataka rais, tunataka mawaziri, tunataka wabunge, tunataka madiwani, watapatikana wapi hali ya kuwa kama vijana ambao ndo wako ngazi ya chini wanafanya vitu kama hivi? Kesho ambao wanategemea kufika miaka 40 wagombea hizo nafasi, itakuwa hakuna tena taifa lenye vijana wenye nguvu. Kwa mimi naishauri serikali inayoingilie kati hili swala. Na yani kitu kingine ambacho nilikuwa nasema serikali, yani kwa maana kwamba tuanzie ngazi ya chini. Kwa sababu kama hapa mtaani kuna wajumbe wa nyumba kumi. Kwa mjumbe anajua watu wake, anajua shida zake na changamoto. Kwa hiyo kuna kijana kama yule, haraka sana akamripoti ngazi za juu. Ngazi za juu vitamuuliza na vitafuatilia na wale watu ambao anahusika nao wanaomfanyia vile vitendo. Kwa hiyo wakichukuliwa nguvu kubwa kisheria, ili swala litakuwa haribu.
Sawa dada yetu, umeongea vizuri. Umesema vile unaitwa nani?
Naitwa Joynes.
Dada Joynes, tumekupenda sana, umeongea point, umeongea maneno mazuri. Asante sana, tunakushukuru. Kwa heri, na tumekupenda bure.
Na mimi nashukuru, asanteni sana, kwa sababu na mimi ni kijana bado ya utu uzima sijaifikia. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kwa nyinyi vijana kama hivi mkipita mtaani kuhamasisha vijana wenzetu wanapotea, taifa linateketea. Kwa sio kitu kizuri na sio kitu cha kufumbia macho. Sio kitu kizuri kabisa. Yaani mimi nashukuru sana, asanteni sana na karibuni tena.
Asante.
Kwa kumalizia, ningependa kushauri na hawa wafanyabiashara wanaofanya biashara ya baa. Hawa nao imekuwa chachu kubwa sana, kwa sababu ile ni biashara, kwa maana kwamba wateja wanaingia pale kupata vinywaji, mtu labda na mawazo yake ameingia pale kufurahisha moyo wake. Sasa kunakuwa na hawa wadada ambao wao wanaingia special pale kwa ajili ya kuuza miili yao. Hebu fikiria wewe mdada ambaye unaingia pale kwa ajili ya kuuza mwili wako, na yule baba ambaye umemkuta pale tayari kashalewa, pengine hana maradhi huko nyumbani, labda maradhi sugu ameshakuwa tofauti na magono, makaswende, kimwi, ana makansa. Wewe unaenda naye tayari ameshalewa, huwezi kumshawishi pale twende tutumie kinga. Atakuachia maradhi, pengine atakuachia ujauzito, ambao ujauzito huo tunakuja kuzalisha watoto wa mitaani ambao wanasema kwamba mimi mama alibakwa au mama alilala na mwanaume hamjui. Unakuta tuna wimbi la watoto wengi ambao wako mitaani hawana baba, na ndio hao wanajiita wao masingomaza. Ukifuatilia masingomaza wengi mababa hawajulikani. Kwa maana kwamba tunakuja kuilaumu baadaye serikali haisaidii au haitoi misaada kwa hao watoto, lakini sisi wamama nao tunakuwa tunajibebesha mizigo ambayo sio. Kwa sababu yule baba na mke wake nyumbani tayari kashakupa wewe ujauzito, na wewe alienda na wewe mara moja. Kwa maana kwamba huwezi ukaja ukamlaumu, au tayari kashakupa maradhi, huwezi ukaja ukamlaumu, ila ni uzembe wetu sisi wanawake. Mimi nasema sisi wanawake tujifunze kutokana kwa makosa ambayo wenzetu tayari wameshayafanya, ili na sisi turudishe ule utu wa mwanamke. Unajua kitu kiitwa mwanamke, wewe ni kama package.
Unajua package ambayo imefungwa ikifunguliwa inakuwa tena haina thamani. Kwa maana kwamba wanawake sisi sasa inabidi tufikie hatua turudishe ule uthamani wetu kama wazee wetu walivyokuwa wakifatwa na wachumba zao majumbani au wamefatwa na wachumba zao sehemu fulani, bwana mimi nimependa hivyo. Kwa maana kwamba sasa sisi wanawake turudi katika mfumo ule wa kusema kwamba mimi sasa nifanye kazi kama walivyosema, haki sawa, nusu kwa nusu, kwa kwamba tujitume kuliko kutumia miili yetu ndo kuwa chanzo cha kupatia pesa. Mimi ni hayo tu.
Asante dada, tumekupenda bure, tutakuja tena. Haya, asante.